Maduka ya kukopesha simu hapa Dar, jamani, mmekuwa wengi. Hapana, mpaka sisi tunaogopa sasa kuja kununua simu.
Ubungo wanakopesha simu, Mwenge wanakopesha simu, Mbagala wanakopesha simu.
Leo tunakwenda kukuelekeza jinsi ya kutumia hiyo simu sawa, bila kulipia.
Yaani imekuwa kila kona sasa.
Wanakera. Nyie wenye maduka tunawaelekeza watu ambao wamekopa simu kwenu na hamna cha kutufanya. Wewe fanya hivi.
Subiri mpaka saa 12 jioni kwa sababu ndio muda wa mahesabu. Chukua ile simu yako, angalia deni unalodaiwa, kisha lipa deni lote. Alafu ifunike simu yako na kitambaa hata dakika 7 hivi au moja ukiwa na haraka lakini.
Dakika 7
Kwa wale wenye haraka.
Moja akiwa na haraka. Sawa.
Ukishaifunua na kuiwasha simu yako, hautosumbuliwa tena na deni lolote. Yaani umewagaia tu elimu ya bure. Ikiwa vizuri hiyo video mtumie na mwingine anayedaiwa naye.
Anayedaiwa ili nani?
Ili mradi muwe wengi.
Sawa. Bwana nyinyi hawana cha kutufanya wenye maduka ya simu.
Maana elimu hii hawana cha kutufanya, tumetoa elimu ya bure tu.
Pumbavu, mnadaiwa. Mtumie mwenzako ambaye anadaiwa kama wewe.
Sasa anko nataka saa wafunge maduka yao.
Hawezi kufunga.
Hakuna watu wanaoheshimu nchi hii kama walinzi. Kwa sababu kwanza sisi ndo tunaona ni walinzi, ila wao wanajiona ni makamanda. Na kila mlinzi Tanzania ana historia yake. Utasikia mimi chupu chupu niingie JW Ruvu pale. Niko na baba mkubwa wangu mmoja amenitengenezea mazingira fresh. Siku naambiwa nikasaini, baba mkubwa akafariki na ajali pale Ruvu darajani pale. Da. Sema bado nipo kwenye system, si unaona hata nani hizi nani? Na umeona hata ifimbo hii. Uwezi ukapewa bila ufikie kiwango fulani. Mimi sinapiga na judo pia na karate. Utaonea huruma walinzi Tanzania mchana, usiku kakesha. Mchana sasa muda wote analala hivi. Alafu halali kawaida unalala hivi, alafu anaangalia juu mdomo upo wazi hivi. Hadi anajishtua kuna muda. Alafu anashtuka hivi. Nani huyo? Tayari amechanganyikiwa. Sijui umenipata vizuri. Alafu sasa walinzi na mbu ni kama Tom na Jerry. Yaani kuna muda anapiga story kabisa utasikia alafu wewe kila siku nakuna hivi. Ah, bahati yako umekimbia utarudi tu. Kama Tom na Jerry vile. Usiombe mlinzi agundue jirani ndo ana pesa kuliko bosi wake. Shobo zinaanziaga hapo. Jirani anarudi na gari lake pale getini, unasikia ah, mkubwa. Hivi jana usiku kuwepo eh? Anasema yeye okay, kuna vijana fulani niliona hapo na mendea mendea hapa nikapiga tochi usoni. Wote wamekimbia juu kule kwenye migomba kule. Unabisha muulize Ibrahim lazima ajibu. Kwa hiyo sio na wasiwasi, ukiwa na safari zako zile unaenda Japani, sio Argentina, Morocco, Shekilango, mimi nipo hapa naangalia. Umeona vizuri? Haina shida, haina shida. Sina mimi na training. Sawa sawa. Na hakuna kitu wanachukia walinzi kama pale nyumbani aje mdogo wake bosi afu ajifanye yeye ndo bosi mwenyewe yani. Ajakaa vizuri kachukua gari la tajiri, kaondoka mara kidogo tu karudi maoni kibao pompo Gerard. Basi pale walinzi wanakuwa hey! Nakuja. Wanachukia kinoma. Na kazi ya mlinzi ni kumuimpress bosi wake. Bosi aenjoy aone kama ana mtu pale. Basi akisikia tu kama bosi anakuja huko labda chini au anatembea hivi, lazima ajifanye alikuwa busy. Anapiga push up hivi. Na akipiga push up hanzi moja utasikia 304, 305, 306. Bosi akija sema hapa nina mtu. Kwanza yupo ya tatu. Walinzi wa bongo. Mnapata vizuri. Alafu sasa bosi akitaka kutoka, akishafunguliwa geti hivi, gari aliacho liondoke moja kwa moja, linakimbiliwa gari la tajiri. Analikimbilia pale kwenye kioo chake, tajiri dakika moja. Bosi anashusha kioo pale, naambia Gerard, inaomba posho hapo. Alafu hiyo posho haiombwi direct, unazunguka. Unasikia ah, bosi hii nani tochi imeishiwa betri, bosi katoa 10,000 hapo hapo, hajaongea sana. Gerard anasema ah, mbona ile imetoka kiwepesi hivi, ngoja niombe kingine. Alafu samani tajiri, najua una mambo mengi. Sasa 500 mimi naangalia, sikusumbui tena. Ah, basi sasa jioni haina noma tajiri. Papa anaondoka. Ah, mabosi hatari. Alafu kama wewe ni demu wa tajiri, usije ukamletea dharau huyu mlinzi. Kwa sababu ana siri nyingi hajai kuziongea tu. Umemletea dharau zako pale, anakuambia afu utaniambia nini wewe kinuka mkojo? Mimi na Rashid, yani siku ya YouTube bosi, mimi na Rashid tumeanza kuishi Magomeni Kota pale. Alikuwa na demu anaitwa Faraja. Tumehamia Sinza Mapambano, kapambana pale ndo kaja kujenga huku Goba mti pesa. Na ule mti nimepanda mimi, akatia tu pesa pale juu, utaniambia nini wewe? Na kashakuta mademu wengi kapita nao Maimartha umjue wewe, Jessica, Janeti, kuna mmoja hivi ana nani kishindu cha hivi anaitwa nani Amina. Wote kuna mtu alikuwa na mademu wawili, wewe mmoja utamtosha nani? Kuna vitu nikiongea mimi hapa mtaachana hata leo usiku leo. Utaniambia nini wewe? Una siri. Fanya vyote ila usije ukadharau mlinzi yule wa ofisi ya umma yule. Usije ukajaribu.
Amekaa zake pale nje, wewe umepita tu umeingia maofisini huko, sijui umekwama kitu gani, umerudi. Ah, samani brother, nakwambia mimi si salamu, ingia ndani. Ongea na wasomi wenzako mambo ya forced labor. Ingia, ingia, usije ukadharau kabisa yani. Alafu mimi naonea sana huruma wale walinzi wa shule zile za nani zile za English medium, mabasi ya njano yale. Kwanza hawaitwagi walinzi, wanaitwa uncle. Vitoto vile uncle, uncle. Alafu wao hawajui Kiingereza. Wao sana sana mambo mawili tu, kuitikia na kucheka. Uncle, can you do this? Eh?
God have mercy upon us.
Akiona elewi zaidi anacheka. Alafu kidogo comedy sana, sio comedy, mjibu mtoto. Unasikia Lameki, mjibu mtoto. Wao ni cheka tu wao.
Mama Dorcas.
Hapa nakuita nini?
Mama Dorcas.
Mume wangu.
Nenda mna. Simu.
Vipi? Nitakuja kumalizia hiyo movie yangu jamani.
Haya poa, mimi namalizia hapa.
Karibu. Nilikuwa namalizia kuangalia Memkwa.
Hivi wewe una akili timamu wewe?
Jebo sware, jebo sware.
Yaani akili zako zinachaji ama ni tope?
Na kiungu kabisa, na kiungu.
Unaacha chumba kule, unatoka kule, unakuja kwa mpangaji wa kiume ndani huko hivi, na mpangaji una series gani ambayo wewe hujakuja?
Jirani, jirani.
Mama Dorcas una akili wewe?
Kiongozi. Samani, naomba nimtetee mara moja. Hapo nitakuwa mkali kidogo. Naomba nimtetee.
Tena wewe naomba usiongee, kaa kimya.
Yaani alikuwa nilikuwa namalizia saa hizi za kipande cha mwisho.
Yaani kaa kimya wewe, naongea na mke wangu.
Hicho kipande cha mwisho bwana, hapo kidege alikuwa anampokea mwalimu. Ndaro kacheza kama mwalimu ujue. Humo Steve ni vituko vitupu. Sasa anaipenda basi kangaga anacheka. Basi yani ni vituko vitupu.
Tuangalia.
Wewe ni mke wa mtu jamani. Hizi nyumba tumepanga, au wapangaji tumejuana humu.
Ah, jirani.
Sio kaka yako, sio ndugu yako, uko kwenye chumba chake.
Hamna shida, mimi na moyo mzuri hata kama ningekuwa sio ndugu yake.
Bwana wewe ndugu yangu wewe samahani, naongea na mke wangu, samahani.
Mimi acha movie tu angalie, hamna shida.
Samahani, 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 samahani sana.
Hata ukitaka njoo tuangalie.
Nini kilicho kushinda? Kwa nini usitoke kwenye chumba chako katulia?
Sasa anatulia vipi huna TV? Hauna TV ndio maana kwa akasema bora aje anifanyeje? I enjoy my movie.
Alafu wewe ni mtoto wewe nisikilize.
Sawa. Na akimaliza hiyo nampigia polygamist, sawa.
Nilikuwa naenda kuoga sasa
Hebu acha.
Yote nimeyapakua yote yapo kwa kompyuta yangu.
Hebu naomba nisikilize kwanza.
Sawa sawa ndugu yangu.
Sawa. Wewe ni mtoto wa kiume. Angalia wapangaji wote sasa hivi wote wako kazini.
Sawa. Sawa.
Wewe kutwa unashinda hapa. Unashinda na mtu wa mtu ndani. Una hivyo visisi ndo anakudanganya hivyo. Nakwambia ndo anakuvutavuta huyo.
Ah, jamani.
Ndo anakuvutavuta hiyo.
Yaani
Huyo sio babako, sio kakako, sio mjombako. Hiyo ni tabia mbaya sana.
jamani mimi wema nimezaliwa nao. Watu wa Kigoma ni wema, ni jadi yetu.
Sasa utakutokea pwani na wake za watu nakuelekeza.
Sasa kwa hii jamani si utatoka mwingi.
Sawa. Sawa, nasema wewe wema ambao unaung'ang'ania wewe kwa wake za watu, kwa kuenda chumbani kuangalia siri utakuponza.
Sasa huyu.
Naomba nenda kule.
Njoo basi malizie mem kwa sehemu ya 32 30 ngapi sijui saizi.
Memu kwa nini nenda kule? Tabia ni mbaya hiyo. Wewe mke wa mtu tumepanga huko kwenye chumba cha mtu, cha mpangaji mwenzako kwenye chumba cha mpangaji wako.
Cha bwana. Mwanamke bwana afokewi bwana, mwanamke afokewi bwana.
Unachoangalia ni nini huko? Wewe muha, nakwambia tena. Kuwa na TV cha sola sio ndo kila ndo wake za watu kujifanya namna kupata haki za watu. Kwa kwenda kuvuka vimem kwa sababu nini? Uangalie.
Sina nia mbaya jamani.
Ovu unaonekana unayo.
Anaipenda memkwa, anapenda na ile ya polygamy. Amesema nimuoneshe, sina nia mbaya. Ningekuwa nia mbaya, si ningevua nguo jamani. Okay. Sina nia mbaya, ni wema wangu ndio unaoniponza.
Alafu wewe una matatizo, wewe una matatizo sana wewe. Wewe hujiheshimu.
Usifanye hivyo wanawake bwana.
Eh?
Mwanamke haistahili.
Ah, wewe mke wangu wewe mtumia jicho hivyo wewe.
Goodbye.